Aliyoimba mapenzi yana run dunia hajakosea. Kupitia kwenye Insta story ya DC wa Instagram, MWIJAKU chawa wa Harmonize, mtu wa karibu kabisa na Harmonize. Ukizungumzia kuhusiana na Harmonize kumzungumzia vibaya, basi MWIJAKU anaweza kukushushia kichambo kizito sana, tumeshuhudia hivyo. So MWIJAKU bana, kupitia kwenye kurasa yake hiyo ya Instagram, kwenye Insta story akaandika hivi: Kajala, nakupa wiki moja, rudisha furaha ya bosi wangu Konde, la sivyo tutagombana na nitaushangaza ulimwengu kwa nitakachokifanya. Konde in love, ameweka hivyo. So ni kama vile namwambia Kajala arudishe furaha ya Harmonize. Yani tunajua kwamba Kajala na Harmonize walishawahi kuwaga wapenzi, kuna misunderstanding ambazo zilitokea hapo nyuma, wakaachana, lakini baadaye wakarudiana, then wakaja kuachana tena, na ndio mpaka hii leo hawajarudiana. Na walipoachana tena mara ya pili, tunakumbuka Konde pia alitoa ile I'm single. So MWIJAKU anamwambia kwamba Kajala, rudisha furaha ya bosi wangu Konde, nakupa wiki moja uirejeshe hiyo furaha. Lakini tukirudisha nyuma kidogo, kwenye birthday ya Amara, mtoto wa Marioo pamoja na Paula, Harmonize pamoja na Kajala walikuwa pamoja na wakakumbatiana na wakacheza kwa pamoja, jambo ambalo pia liliibua hisia za watu wengi mitandaoni, wengi wao wakisema kwamba tayari hii couple ilisharudiana. Lakini baada ya pale tukaona ukimya muda mrefu sana. Harmonize pia akarudisha zile picha ambazo aliziachieve za Kajala akiwa na Kajala, lakini baadaye tukaona akazifuta kwenye kurasa yake ya Instagram na vitu kama hivyo. Ni kama vile penzi taka kama kurudi fulani hivi, lakini wapi, kumbe ni kwa ajili tu ya kufurahia kwa pamoja kwenye birthday ya mtoto wa Marioo pamoja na Paula ambaye ni Amara. As we know kwamba Paula ni mtoto wa Kajala, so ilikuwa ni siku ya furaha, kwa hiyo lazima kidogo vitu vichangamke na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni walikuwa kwamba hawajarudiana, ni vile tu walitaka kuichangamsha game na vitu kama hivyo. So MWIJAKU amemwambia Kajala airejeshe ile furaha ya bosi wake, tena anampa wiki moja. Lakini tukirudi nyuma kidogo, kipindi ambapo Harmonize ana tease wimbo wa Simuone ambao ameshirikishwa na Master AY, kuna ujumbe aliandika kupitia kurasa yake ya Instagram. Aliandika, personally I see a lot of girls and still looking for a woman. Ninaposema wote ni wale wale, namaanisha usijichoshe. Yani anasema kwamba anaona wimbi kubwa kabisa la wanawake, lakini anamwangalia mwanamke mmoja, na anaposema wote ni wale wale anamaanisha usijichoshe. Yani anaposema wanawake wote ni wale wale, usijichoshe. Akaendelea kuandika, pengine utofauti huenda sura, huyu mwembamba, yule ana kifua, mwingine ana chura, tulia na uliye naye. At the end this is love song, not even heartbreaking song. Master akamtag pale AY fit me. So ni kama vile Harmonize kuna kitu bado hakipo sawa kwenye mahusiano yake, ni kama analilia penzi ambalo mpaka time hapa linamsumbua muda wote. So na vitu kama hivyo, tembelea mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, Thread, X, TikTok. Tunapatikana @Cawabe Media kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kiburudani, michezo pamoja na siasa. Endelea kuenjoy.